Kumbuka pia ripota wetu Yusuf Fara ametuandalia makala kuhusiana na siku hii. Sasa tukielekea mahakamani ni kuwa Mahakama Kuu imezuia kuchunguzwa kwa majaji sita waliotemwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye orodha ya majaji waliopendekezwa kwa uteuzi. Katika rufaa iliyowasilishwa na wakili Bernad Odero Okello, mahakama imezuia tume ya huduma za mahakama kuchukua hatua zozote dhidi ya majaji hao sita kutokana na sababu zilizotolewa na rais za kukataa kuwateua majaji hao. Kwenye rufaa iliyowasilishwa na wakili Bernad Odero Okello, mahakama imepiga marufuku hatua zozote za kinidhamu dhidi ya majaji sita ambao waliachwa nje kwenye shughuli ya uteuzi na Rais Uhuru Kenyatta. James Makau alipiga marufuku tume ya huduma za idara ya mahakama kutokadiria kuchapisha au kutangaza hadharani ripoti ya rais iliyosababisha kutoteuliwa kwao. Mahakama pia ilipiga marufuku uchunguzi, kushtakiwa au kuwasilishwa kwa rufaa yoyote au pendekezo la kuondolewa kwa majaji hao na tume ya huduma za idara ya mahakama au kuingiliwa kwa majukumu yao kwa misingi ya ripoti ya rais. Tume ya JSC pia ilizuiwa kuanzisha au kupendekeza hatua zozote dhidi ya majaji hao. Mahakama hiyo pia iliwasilisha rufaa ya mtaalamu wa upasuaji kutoka Nakuru, Benjamin Magare Gikenyi, kwa jaji mkuu ili ateue jopo la majaji watatu ili isikilizwe na uamuzi kutolewa. Hali kadhalika mahakama iliagiza kuondolewa kwa majina ya jaji mkuu, mwanasheria mkuu na majaji 34 walioteuliwa na rais kwani wameshtakiwa kibinafsi. Kwingineko, Shah Furhan Hussein amehukumiwa kifungo cha nje na kutozwa faini ya shilingi milioni 3.5 kwa makosa matatu, mojawapo likiwa ulanguzi wa watu.
The accused person is sentenced to a fine of Kenya shillings 1.5 million on count number 2, 1.5 million on count number 4, and 500,000 shillings on count number 3. In default of payment of fine on any of the counts, he will serve 12 months imprisonment, making a total of 36 months imprisonment as provided further.
Hussein alishtakiwa kwa kuajiri raia mmoja wa Pakistan na wengine wanane wa Nepal kama wachezaji densi kwenye kilabu cha Belbel mtaani Parklands jijini Nairobi na pia kwa kughushi vyeti vya usafiri. Mwishowe, mahakama imeagiza upande wa mashtaka kuwasilisha upya stakabadhi za kesi kwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili. Lenolkulal anakabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka kutokana na madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 84.6 pesa za umma. Anashtakiwa kwa kutumia kampuni yake ya kibinafsi Auric Service Station kusambaza mafuta ya petroli na dizeli kwa serikali ya kaunti. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi. Na.